Karibuni wapenzi watazamaji wa Mwananchi Digital. Leo tena tutakuwa nanyi katika mijadala ya kisiasa. Swala kubwa tunalotazamia kujadili leo ni uamuzi wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa kuwatimua makada wake 19. Takumbuka kwamba Novemba 24 makada 19 wa Chadema walienda bungeni mjini Dodoma kwa ajili ya kula kiapo kuchukua nafasi za viti maalum ambavyo chama hicho kilistahili kupata kutokana na kupata idadi kubwa zaidi ya 5% ya kura za ubunge, na hivyo ikastahili kupata viti 19 maalum. Lakini wakati wakienda kuapa, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alikuwa anasema hajapeleka orodha ya wanachama ambao wana sifa za kuwa wabunge wa viti maalum, lakini wakaapa. Ilipofika Ijumaa ya tarehe 27, kamati kuu ya Chadema ilikutana ikawaita, lakini hawakutokea, na ikaamua kuchukua uamuzi wa kuwavua wanachama. That means hawatakuwa tena wabunge kama swala lao halitafanikiwa watakapokata rufaa. Leo mimi ni Angetile Osiah, niko na Lukman Moloto ambaye ni mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa, na pia tuko na Lilian Timbuka ambaye yeye ni mkuu wa deski la uchaguzi hapa Mwananchi Communications. Labda tuanze na huko nyuma ilikuwaje, kwamba kawaida kunatakiwa kuwepo mawasiliano kati ya wanachama na chama kuhusu nafasi za uteuzi. Wewe unalionaje labda Lukman swala zima la kwenda kuwapa hao makada 19?
Yeah, ni swala ambalo lina mkanganyiko kwa sababu swala la wabunge wa viti maalum ni la mchakato wa ndani ya chama. Mchakato kwa sababu majina yale hayateuliwi isipokuwa kuna mchakato wa kiuchaguzi ambao unafanyika ndani ya chama, na kuna watu wanakuwa wamequalify kwamba wao wanaweza kuwa ni wabunge wa viti maalum kama nafasi zikitokea. Kwa hiyo chama kinatengeneza yale majina na idadi inapokuwa imepatikana ile kwamba labda chama cha Chadema idadi yao ni viti 20, kwa wanaangalia wale 20 wa juu ndo wanajua hawa sasa ndo wataenda kulingana na ule mchakato alivyouendesha kipindi chote cha uchaguzi na sifa ambazo wamekuwa nazo basi. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha ajabu kidogo kwa wale wabunge 19 au tuseme wanachama 19 wa Chadema kwenda kuapa, alafu wakati huo huo kukawa kuna mkanganyiko ndani ya chama kwamba hawakupewa baraka.
Hapa Baraka.
Sasa na ukiangalia kwenye katiba ibara ya 78 inazungumzia kuhusu vile viti maalum kwamba ni vya chama, sio vya watu.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna ubunge wa kuchaguliwa ni ubunge ni wa mtu, chama kimekudhamini. Lakini ubunge wa viti maalum ni kwamba wewe ni chama ndio kinachokuwa kimeamua kwamba majina haya ndiyo yaende. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ilikuwa inatakiwa Chadema wao kama wao ndio wapeleke yale majina NEC, na yale majina NEC wakishapokea, wakishapitisha kweli majina ya Chadema ni haya, na kwa mujibu wa idadi ambayo ukokotoaji wao ule wa kwamba kwa ukokotoaji wetu viti hivi kweli 18 au 19 vinastahili kwenda Chadema, then NEC wanapeleka bungeni. Kazi ya bunge ni kuwaapisha.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa kitendo ambacho kilichofanyika, maana yake kwa kuna ama ni miscommunication, hilo moja, au kwa kuna ukaidi wa mamlaka, hilo ni la pili, kwa sababu katika hali ya kawaida ili swala la viti maalum halikuwa ni mjadala wa leo na jana. Ulikuwa ni mjadala mrefu kidogo. Tulisha kuona danadana kadhaa zilizokuwepo kati ya mamlaka za Chadema lakini pia tume. Tulishaona kuwa kuna danadana au mvutano kati ya mkurugenzi wa uchaguzi Mahera na katibu mkuu wa Chadema Mnyika kwamba majina mmeleta hatujaleta, majina mmeleta hatujaleta. Hiyo ilikuwepo. Sasa katika kipindi kama hicho mitandaoni, kwa sababu sasa hivi kumesha kuwa na wanasema ni teknolojia ya habari na mawasiliano imepanuka sana mitandaoni. Kwa hiyo kuna majina mpaka kama yamevujishwa, na mtu ambaye kimsingi na yeye alikuwa ni kati ya waliowapa ile Jumanne iliyopita, Halima Mdee, Na yeye pia alitweet akasema yale majina yalikuwa ni feki kwa sababu chama hakijapeleka yale majina. Lakini katika bahati mbaya zaidi ni kwamba karibu 80% mpaka 90% ya yale majina ambayo yalisemwa ni feki ndio ambayo walikwenda kuwapa. Kwa hiyo halikuwa ni swala la bahati mbaya. Unaweza kusema kama mawasiliano tutasema sawa, lakini kwenye swala la ukaidi au kusema kwamba bana sisi tunaamua kwenda tofauti na msimamo wa chama, inaweza likawa limenyooka zaidi kwa sababu tulishaona haya, huu mvutano ulikuwepo, lakini sisi tumekwenda kuapa. Baada ya kwenda kuapa unasababisha taharuki kwa jamii. Jamii nadhani kwamba Chadema wameamua kukaa kimya kimya, bora tuvichukue vile viti.
Kisiri.
Sasa katibu mkuu anapokuja anasema kwamba yale majina hatujayapeleka sisi. Kwa hiyo inabaki danadana ni katibu mkuu na wale wabunge 19.
Yeah.
Alafu unapokwenda kuapa kule unampongeza, unamshukuru mwenyekiti tena kwa kurudia mara nyingi kujaribu kutengeneza labda imani kwamba safari yenu ya kwenda bungeni kuapa ilikuwa ina baraka ya mwenyekiti wa chama chenu.
Yeah.
Sasa ni mawasiliano.
Yeah.
Yeah.
Labda tukija kwako Lili, kumekuwa na kuhusisha wengi ambao wanaona wakina Halima walikuwa sahihi ni wale wanaozungumzia 50-50, yani kuwa na nafasi sawa wanawake bungeni. Unadhani hicho ndio kiliwasukuma zaidi wakina Mdee kwenda kuwapa bungeni wakati katibu wao anasema hajafanya kitu hicho?
Ya, asante Ngeta. Mimi nadhani hapa kuna sintofahamu inazidi kujitokeza. Ile tunapozungumzia swala la 50 kwa 50, si kwamba 50 kwa 50 mtu itafute kwa kwenda kinyume cha sheria na kanuni ama na matakwa ya chama chako, kwa sababu viti maalum huwezi kukipata bila kuwa mwanachama wa chama fulani. Kwenye chama kuna utaratibu ambao unawawezesha hawa watu kupatikana. Na kwenye chama mara nyingi, sawa, watu wanaotetea haki za wanawake wanasisitiza sana kwamba ndani ya chama wajaribu kuangalia ajenda inakwendaje. Kwa hiyo kupitia viti hivi maalum, ina maana sasa kuna utaratibu ambao utakwenda umewekwa ili waweze kupatikana hawa watu wa viti maalum. Sasa jaribu kuangalia ajenda inakwendaje. Kwa hiyo kupitia viti hivi maalum, ina maana sasa kuna utaratibu ambao utakwenda umewekwa ili waweze kupatikana hawa watu wa viti maalum. Sasa mkanganyiko unakujaje? Unakuja, mimi binafsi ninachokiona hapa bado sijaielewa tume ya uchaguzi kwa sababu moja. Yenyewe baada ya katibu wa Chadema kutamka kwamba hawakupeleka orodha yoyote ya majina, na itakumbukwa kuna kama takriban wiki 3-4 zilizopita, ni mwezi I think, ni mwezi. Mahela alishawahi kutamka alipokuwa anazungumza na TBC kwamba hajapokea orodha yoyote ya majina ya viti maalum kutoka Chadema, isipokuwa alikuwa amepokea orodha kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, na akasema mpaka ilikuwa ni takriban kama mwezi mmoja uliopita,
Hiyo ilikuwa lini?
19 20, tarehe 19 20 mwezi huu
19, kati ya tarehe 19 20 mwezi huu. Lakini sasa juzi anakuja anatamka sasa kwamba hii orodha ameletewa na chama tarehe 19.
Tarehe 19.
Sasa tunajiuliza, tarehe 19 ulisema kwamba hujapokea orodha ya majina hayo kutoka Chadema.
kutoka Chadema.
Leo unasema kwamba orodha nimeipata, unafafanua kile ambacho katibu mkuu anakilalamikia. Sasa nani hapa ambaye anaongea ukweli? Kwa hiyo kama NEC yenyewe ndio inapaswa itatue huu mgogoro. Kama kweli imepokea hiyo barua ambayo ina majina ya hao wanachama na ina signature, ina saini, aidha ni ya katibu au kiongozi wote ndani ya chama, basi wao wafungue ili ombwe ambalo sasa hivi Watanzania wanazidi kuchanganyikiwa nalo.
Kuchanganyikiwa. Yeah.
Kuna vyombo vya dola vipo. Kama ni barua fake, basi mchakato ufuatwe wa kuchunguza.
Yeah.
Sasa NEC yenyewe inang'ang'ania tu kwamba tumepokea hii barua, hawa wanakataa.
Yeah.
Mwisho wake ni nini?
Jamii na kwa kwenye bila kuwa na mawasiliano, maana lazima awe na anajua kamati kuu imefanya nini, labda haya majina labda alikuwa na ana taarifa nayo.
Wanaiacha jamii hewani.
Unaona, alitakiwa aendelee tu labda na kile alichokuwa nacho au afanye mawasiliano na mtendaji mkuu wa chama kujua kwamba hicho kitu kiko clear au vipi. Lakini pia NEC Baada ya kuona kuna sintofahamu ya uteuzi, hakukuwa na haja ya kuwa na mashaka na hiyo barua na kuwasiliana tena na katibu mkuu wa Chadema.
Yeah, kumekuwa na mazingira ya kisiasa sana, na hii nafikiri tunaenda kwenye tumeshaanza na nini, nafikiri tunaenda kuelekea muongo mzima wa kwamba kumekuwa kuna tatizo la siasa nyingi, hasa kwenye masuala ambayo pengine ni serious, masuala ambayo yanahusu bunge, ambayo mimi naamini kwamba hayatakiwi kabisa kufanyiwa mzaha mzaha, lakini tumekuwa tukishuhudia yakifanyiwa sometime, na tulishaona kuwa kuna mvutano kipindi cha nyuma kidogo kwenye bunge lililopita, bunge la 11, tulishuhudia kwamba kuna mbunge alijiuzulu mwenyewe akajivua wanachama, lakini ikatokea spika akatangaza kwamba atamuendorse, japokuwa baadaye hakuna haikuendelea ile yaani hakuendelea kuwa mbunge. Sasa mazingira kama hayo tumekuwa tukiyashuhudia sana kwamba siasa wakati mwingine zinakuwa zinawekwa mbele sana. Kwa hiyo kwa kujibu hili la kwamba kwa nini NEC hawakutaka ku cross check na Chadema ili wathibitishe uhalali wa yale majina, nafikiri ndicho kitu ambacho alichokizungumza Lili kwamba ni swala la vyombo vya dola. Manake ukifuatilia kinacholalamikiwa na Chadema ni kwamba kuna swala la forgery limefanyika, kwamba kuanzia signature, kuweka majina yale na mchakato mzima, zile dokumenti zote za uteuzi wa majina ya viti maalum kutoka Chadema kwenda NEC zinaonekana kama zimefojiwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi nadhani ilikuwa ni nafasi nzuri zaidi kwa jeshi la polisi kufanya kazi yake ili tuweze kupata ukweli wa hiki ambacho kinasema. Lakini umemzungumzia Halima, umemzungumzia nafikiri wote kina Bulaya wale, Esther Matiko, wote wale ni wajumbe wa kamati
Wajumbe wa kamati kuu.
Karibia nani yote.
kuu. 70% ya wale ambao wamekuwa wabunge wa viti maalum ni wajumbe wa kamati kuu.
Yeah.
Na walikuwa na nafasi nzuri ya kuwasaidia wananchi, wa kuwasaidia wanachama wao au labda kukisaidia chama chao, kwamba kwa nini waliamua kwenda, ama kwa sababu kulikuwa kuna mvutano kwamba kuna ndani ya chama chao kuna watu ambao waliwasaidia kujaza yale majina na kusaini zile fomu. Lakini kwa hiyo wangeenda kwenye kamati kuu, na kwa sababu wale watu wote ambao wanahusika na ule mchakato wa kuzithibitisha zile dokumenti za uteuzi wa majina ya nani ya viti maalum walikuwepo kwenye kamati kuu, basi ingekuwa ni rahisi. Kwa kama walikwenda kwa baraka ya nani ya mwenyekiti wao, wangekwenda, wangekuwa ni rahisi kusema bana mwenyekiti, mbona wewe ndio ulituruhusu twende, sasa mbona kama huku unakuja unatugeuka.
Yeah. Natugeuka.
Kwa hiyo na kamati kuu pengine ingemhoji mwenyekiti wao kwamba kwa nini uliwaruhusu wakati unajua kwamba wewe sio mtu ambaye unatakiwa kusaini zile document za uteuzi wa viti maalum. Au kama kuna ni naibu katibu mkuu alisaini badala ya katibu mkuu, wangemtaja. Kwa hiyo ingewezekana ingekuwa ni kesi nyingine kwamba unafanyaje. Kwa hiyo kumbe inawezekana wao wenyewe waliponzwa na mtu mwingine ndani yao. Lakini kwa namna ambavyo hawakwenda, inaweza kutengeneza picha kwamba walijua nini ambacho walichokifanya na walijua nini ambacho pengine kingetokea, kwamba hawakuwa pengine na mtu wa kumlaumu au wa kumshushia lawama, walifanya wao kama wao. Na wakati huo huo watu wa Chadema wao wanaamini kwamba wale walisaidiwa ama na viongozi wa bunge au tume au dola. Kwa hiyo yote hayo yameendelea kuwepo. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kimetokea kiukweli, kwa watu, kwa wanasheria wanawezekana wakawa watakuwa na debate kwamba wamehukumiwa bila kusikilizwa, kwa sababu katika wanaita nini, natural justice, yani lazima mtu apewe haki ya kusikilizwa ili aweze kujitetea, tupate ukweli kwa pande zote mbili.
Na wenyewe waliandika kwamba tunaogopa usalama wetu.
Yeah, kwa hiyo mtu akisema kwamba anaogopa usalama wake na hajajiandaa, Mimi nilikuwa nafikiri ilikuwa ni rahisi kujua kwamba tuwape muda kwa sababu tunataka haki itendeke. Kama haki wanataka itendeke, kuwapa muda ni kitu kizuri sana. Kama kweli mnajiamini kwa kile mnachotaka kukifanya bila pressure na haki inataka itendeke. Lakini kwa sababu ilikuwa waliona kwamba ni lazima waamue. Na wakati huo huo pengine kama kamati kuu labda walijadili, kwa sababu yote tunayozungumza na wao pia ni watu wazima, pengine walilijadili hili la natural justice, wakaona kwamba hivi tukisubiri waje wajieleze watakuwa na kitu gani cha kujieleza, kwa sababu hiki kilichokuwa kimefanyika pengine kilikuwa ni kitu kikubwa sana, na kwenye hizo hizo barua pengine wangeweza kuandika utetezi wao, kwamba badala ya kuandika kwamba mimi sitokuja, pengine wangeandika utetezi wangu, mimi niliambiwa na fulani nije kuapa, ikatokea hivi ikaenda hivi, angalau watu wangeweza kusoma wakaelewa.
Yeah. Yeah.
Lakini ili swala la wabunge wa viti maalum ukiliangalia kwa katika pande zote utaona kwamba wale wanachama 19 wa Chadema wana majibu mengi sana ya kutoa kwa chama chao na kwa Watanzania kuliko kamati kuu ambayo ilishafanya uamuzi, hata kama itaonekana kwamba ilifanya uamuzi wa haraka kwa sababu ya pressure au vyovyote vile, lakini kamati kuu ina uwezo wa kujitetea kwamba kuna hujuma au kuna usaliti mkubwa ambao ulifanyika, kwa sababu msimamo wa chama ulikuwa uko clear kwamba wao hawatovichukua vile viti.
Yeah. Yeah.
Sasa kama msimamo wa chama ulikuwa unafahamika, why ninyi mwende?
Yeah. Sasa umezungumza vizuri, umekwenda mpaka kwenye swali ambalo lilikuwa linafuata, lakini kabla hatujajikita zaidi kwenye uamuzi wa Chadema ulikuwa ni sahihi au la, labda Lili, unaona kulikuwa kuna uharaka wa kwenda kuapa? Kwa sababu sheria haitoi huo uharaka, haitoi deadline. Kulikuwa kuna uharaka wote wa kwenda kuapa wakati kuna matatizo kwenye chama tayari?
Nadhani uharaka ulikuwa haupo kwa sababu ili mbunge uhesabike kwamba si mbunge ni pale ambapo utakuwa umekosa vikao vitatu, mikutano ni vikao vitatu. Sasa hawa walikuwa bado wana room, yeah.
Mikutano mitatu.
Mikutano mitatu.
Walikuwa bado wana room ya kuweza kukaa na kujifikiria na kujadili, na kama alivyosema Esther Matiko siku ile wakati anahojiwa na waandishi wa habari, alisema alipoulizwa hii nguvu ya kuja kuwapa huku mmeitoa wapi na nani aliyewapa taarifa, akasema mamlaka husika. Mamlaka husika ni ipi? Mamlaka husika ni chama, mamlaka husika ni tume ambayo ina mamlaka kupeleka majina kwa spika, au mamlaka ipi?
Na ikalegeza utata.
Aliacha ombwe.
Bunge.
Aliacha ombwe. Kwa hiyo aliacha utata. Kwa hiyo mimi nadhani wao kama kweli walifuata sheria na kanuni na walipewa hizo taarifa, it means walipaswa wakae chini kwanza waangalie, kwa sababu Chadema imekumbwa na msukosuko, na hii masuala ya kufoji, sijui kwamba yanayodaiwa kufoji hayajaanza kwa kina Esther Matiko, kwa kina Bulaya ambao wamekwenda hapa juzi bungeni. Malalamiko ya namna hii pia, kama mtakumbuka, yalitokea hata wakati wa uchaguzi, mchakato wa uchaguzi, wakati wa utoaji wa zile fomu. Mbunge mteule, mgombea ambaye alikuwa ameteuliwa na chama anakwenda kwenye jimbo lake kwenda kuchukua fomu ya kusaini kwamba sasa mimi ndo naingia kwenye mchakato. Anafika pale anakuta msimamizi wa uchaguzi amempa fomu mwanachama mwingine wa Chadema pia. Anaambia mimi nimepewa hii barua, na hii barua imetoka wapi? Anasema imetoka ofisini kwenu. Ina maana katibu amesaini ile barua ya huyu mwanachama kuja kuchukua fomu kwa msimamizi wa chama. Lakini bado mimi bado nasema neki kuna tatizo. Kwa hiyo hawa hawakuwa na ule uharaka usema pengine
Kwa hiyo wote wawili mnazungumzia matatizo ya forgery ambayo yanaonekana kuwa yanaongezeka sasa.
yanaongezeka.
Manake meya wa Ubungo naye alipoteza kwa
Jacob, yeah.
Yeah.
shauri ya mtu ambaye alisemekana ameandika barua, lakini yule mwenyewe akaikana ile barua kwamba sio yake.
Ndio.
Tatizo kama hilo lilitokea Mbeya nadhani. Tokea Mbeya kwenye mwenyekiti sijui wa halmashauri na kwenye.
Yeah, mwenyekiti wa halmashauri.
Kwa hili tatizo manake ndio Lukman hapa anasema inatakiwa polisi wachukue nafasi yake kwa sababu linaonekana kukua, alafu limeenda kwenye mamlaka ambazo ni nyeti.
Ni tatizo sugu.
Naenda kwenye mamlaka ambazo ni nyeti. Labda tukirudi tena kwenye uamuzi huu, vile umezungumza na hujazungumza kuhusu usahihi wa uamuzi huu, Moloto kidogo amezungumza. Wewe unauonaje sasa kwa ujumla uamuzi wa kamati kuu kuwavua wanachama makada 19 ambao ni wakongwe hawa kwa wabunge baadhi?
Kwa upande mmoja naweza kusema pengine wameamua sahihi kutokana na pressure ya wanachama wao huko nje, kwa sababu ukirudi kwa wanachama karibia 90% ya wanachama wa Chadema wote walikumbwa na taharuki na wakawa wanauzonga uongozi, mtuambie nini kilichotokea, mtuambie nini kilichotokea. Wengine mpaka wakawa wanatishia kujivua wanachama, wengine wakawa wanaongea kwenye mitandao huko, hata fedha zetu tulizowasaidia wakati mmehukumiwa mturudishie. Kwa nadhani uamuzi haukuwa, unaweza ukawa sahihi kwa upande mmoja, lakini haukuwa sahihi kwa upande wa pili, kwa sababu anasema mtu unapokuwa na jazba usichukue uamuzi, ni bora ukatulia kwanza. Na hata ukimwangalia Mnyika ile siku ya kwanza wakati anaongea, alikuwa anaongea kama vile mtu ambaye amepaniki sana. Kwa hiyo mimi nadhani kamati kuu ilipaswa ikae kwanza, wajadili, wajifikirie kwanza kabla ya kuchukua uamuzi wa haraka. Wangewapa nafasi zaidi hawa wanawake. Na nadhani hata kutokea kwao kutakuwa pia kumesababishwa na hii hali iliyokuwepo. Si ajabu walikuwa wanahofia, je, tukienda kwenye huu mkutano kukawa na kundi la watu huko nje, maisha yetu yatakuweje? Kwa hiyo nadhani ni uamuzi ambao umechukuliwa haraka sana, ambao haukupaswa kuwa na haraka wa uharaka wa kiasi hicho.
Uamuzi haukupaswa kuwa wa haraka.
Yeah.
Na Moloto, unaonaje uamuzi huu, yani ni sahihi au
Yeah, uamuzi haukuwa na haraka, lakini pia hata uamuzi wa wao kwenda kuapa haukuwa na haraka yoyote, kwa sababu uzuri wa viti maalum, yani hesabu yake haiendani na ile, jua vile ni viti vya chama, hauwezi kuvibadilisha kwa vyovyote. Yani ni viti ambavyo yani kama Chadema wakiamua tupeleki, maanake vitakaa wazi mpaka bunge lote litakapokuwa limehitimishwa.
wazi?
Kwa hiyo walikuwa hakuna haraka hiyo. Lakini kama nilivyosema, ni kweli kamati ilifanya uamuzi wa haraka bila kuwasikiliza, na waliomba udhuru, hata kama wanasema kwamba ule udhuru ulikuwa kama vile walikuwa wanaangaliziana, Ndio alivyosema. Yaani ukiangalia kila sababu zilizotolewa kama zinafanana
Yani
Kama vile
na
kama kila mtu ajaja kwa sababu hiyo,
wanasema barua moja imeandikwa, kila mtu ameandika sababu hiyo.
kwa sababu hiyo hiyo moja, kama vile walikaa na mpango mmoja, kwa hiyo wakaamua
Yeah.
kama kuna njama hivi.
yeah. Kwa hiyo ukiangalia ile kamati kuu pia unaona hilo, lakini kuna kitu cha msingi sana ambacho mimi nadhani kamati kuu iliweza kukiangalia ni kwamba kwa vyovyote vile ule uamuzi ulikuwa unakivua nguo. Yaani uamuzi wa wale wanachama 19 kwenda kuapa ulikuwa unakivua nguo chama cha Chadema, kwa sababu kilikuwa kimeshatokeza waziwazi kikapinga matokeo ya uchaguzi, kikaitisha maandamano ambayo hayakufanyika, lakini msimamo wao ulikuwa ni ule ule kwamba wana maandamano ambayo hayana kikomo, na ile kauli yao haijabadilishwa.
Kutotambua matokeo. Yeah.
Na nilikuwa naangalia mahojiano siku moja kabla, ilikuwa ni mahojiano nafikiri na chombo kimoja cha kimataifa ambacho alikuwa Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo na Tundu Lissu walikuwa wanafanya, na msimamo wa Lissu na Zitto alizungumza kitu ambacho kwa kinafanana kwamba hawatambui matokeo na wabunge wa ACT hawawezi kwenda kuapa, na wabunge wa viti maalum ambao ni wa Chadema hawawezi kwenda kula kiapo. Hiyo ilikuwa ni Jumatatu.
Yeah.
Jumatatu. Kwa hiyo Jumanne Halima Mdee na watu wake 18 walipoenda kuapa, maana yake ulikuwa una kwanza alikuwa anapingana na makamu mwenyekiti wa chama ambaye amezungumza jana, anapingana na katibu mkuu wa chama ambaye muda wote anazungumza kwamba hajapeleka majina na hawatapeleka majina. Wanapingana pia na msimamo wa chama kwa sababu msimamo wa kutotambua matokeo ulitangazwa na mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe, na consequences za kukataa, za kupinga matokeo Na kusimamia walichokuwa wanakiamini. Kuna watu walienda walikaa jela kwa muda na mahabusu ilikuwa sio chini ya siku ngapi walikaa. Kwa hiyo siku 7.
Takriban siku 7.
Kwa hiyo yote hayo ukiyachukua ukiweka kwenye kapu moja, unapata msimamo wa Chadema kwamba walikuwa hawakubaliani na kile ambacho kilifanywa na Halima Mdee na wenzie.
Yeah.
Kwa hiyo uharaka au usahihi wa kufanya, narudi kama alivyosema Lili, ni pressure ya wanachama, lakini kikubwa zaidi walikuwa wanaona kabisa kwamba chama chao kinavuliwa nguo, kwa sababu hata ukifuatilia kwa makini kilichokuwa kilichozungumzwa, kama sio kauli ya Mnyika ya haraka, watu wengi walikuwa wanaanza kukibeza Chadema kwamba nyie mlikuwa mmekataa, mnapinga, nyie mtakataa hela nyie.
Napinga.
Kwa hiyo ikaonekana kama Chadema sio chama chenye misingi, ila kinaendeshwa na fedha.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mbele ya fedha hakuna kinacho, wanasema Waswahili kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Yeah.
Kwa hiyo ikaonekana kama Chadema ukiwawekea kidogo halwa halwa kidogo, wanachangamka, wanasahau hata msimamo waliokuwa nao jana.
Onyesha mkate tu.
Yeah.
Yeah, labda sasa tuingie kwenye swala la mwisho kwamba nini sasa hatma ya akina Mdee, lakini pia nini hatma ya Chadema. Labda tuanze na lile.
Hii swali gumu kidogo, lakini ukiangalia kwa sasa hivi hatima kina Mdee kisiasa, sioni watakuja kufanya kitu gani ili waweze kujisafisha, labda kama wataamua kurudi kwenye chama tawala. Manake wengi wakishashindwa huko wanakimbilia kwenda kujificha huko, wanamalizikia huko.
Anaweza kaenda kamati kuu wakakata rufaa wakarudishwa.
Au la, kama watakwenda kamati kuu watakata rufaa na wakarudishwa, imani kwa wanachama itakuweje juu yao? Ina maana imeshuka, hawatawaamini tena kwa asilimia kubwa. Lakini pia hawa nao tukumbuke kwamba kuna watu nyuma yao. Je, hawa watu ambao wako nyuma yao wanasemaje juu ya uamuzi wa chama wa kuwavua wanachama hawa? Watakwenda nao sambamba ama watabaki ndani ya chama? Kwa hiyo bado kuna maswali ambayo yanawaweka kwenye mazingira magumu sana, na ili kuweza kujua hatima yao ya baadaye itakuweje, lakini kwa haraka haraka bado hali ni tete.
Tete. Lukman, na wewe unaonaje hatma ya akina Mdee na wenzake pamoja na hatma ya chama pia, maanake kimekumbwa na mitikisiko mikubwa sana katika kipindi cha miaka miwili?
Hatma ya chama, na tumeona kimepitia nyakati mbalimbali za kuondokewa na viongozi na kikabaki imara. Mwaka 2014 wakati wanafukuzwa wanachama Zitto Kabwe, Profesa Kitila Mkumbo na Samson Mwigamba, ilidhaniwa kwamba Chadema kingetetereka au kingedhoofika, lakini 2015 Chadema kikapata matokeo makubwa zaidi kuliko ilivyokuwa 2010, timu yote hiyo ikiwepo.
Kitetereka.
Na 2015 ni kipindi ambacho pia hata alikuwa katibu mkuu alikuwa amejitenga na chama, Dr. Wilbrod Slaa. Chadema kimeshapitia nyakati za kumpoteza aliyekuwa katibu mkuu wake ambaye kipindi anaondoka alikuwa makamu mwenyekiti Dr. Amani Kaburu ambaye alihamia CCM, lakini chama kikabaki kikaendelea kusonga. Kwa hiyo katika nyakati zote hizi kimeonekana kwamba kina mtaji mkubwa ama wa kitaasisi au wa wanachama, kiasi kwamba yes, yeah, kwa kiasi kwamba anaweza kaondoka mtu wanajicompose,
Au shock absorbers zina absorb shocks.
Wanaipose.
wanaendelea vizuri na kama taasisi. Hatujajua siku Mbowe na yeye yakimkuta itakuwaje chama, manake ni yeye labda na yeye, yeah,
Inaonekana kama muhimili.
Yeah.
kwa sababu wengine wote ukianzia nyakati watu wa chini wamepita, lakini pia ndio chama cha upinzani ambacho kimefanya mabadiliko ya uongozi mara tatu kwa viongozi wa juu kabisa. Alikuwepo Edwin Mtei akatoka akaingia Bob Makani, akatoka akaingia Mbowe. Hakuna chama kingine cha upinzani ambacho kimewahi kupitia hizo process kuliko ni Chadema peke yake, ukiachana na CCM. Kwa hiyo kusema kwamba kinaendaje na kulingana na mazingira ya sasa ya upepo ulivyo, kubaki kama kilivyo sasa hivi, Kama ambavyo unaona uamuzi wao ambao wameufanya, yani umekuwa ni faraja kwa wengi ambao walikuwa pengine wanaanza kukata tamaa. Kuhusu hatma ya kina ya Halima, kina Esther Bulaya, Matiko na wenzake na wenzao. Sasa hapo ndipo inatakiwa sasa waanze unajua kuna kipindi lazima ucheze mpira mgumu na uangalie.
Yeah.
Sasa mpira mgumu wakati mwingine haina maana kwamba uwe jasiri sana, lakini pia kuangalia umejikwaa wapi ili uweze kujisahihisha.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kila majina sasa hivi wanapewa wao kwa tunaweza kuna watu ambao wanaita Bawacha 19, lakini kuna wengine wanaita COVID 19, yani kulingana na namna ambavyo wanawatafsiri katika nyakati ambazo wanapitia.
COVID-19. COVID-19.
Kwa hiyo ukiwaona kwa watu ambao mpaka wanafikia hatua ya kuwaita COVID 19, maana yake wanawaona kama wao ni virusi sana ndani ya Chadema.
Ya chama
Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya ni kuangalia, ni kusimamia kwanza kile ambacho walichonacho.
wamekiamini
Wakiona kwamba wamekosea, basi sio vibaya kujisahihisha ili waweze kurudi kwenye mstari. Na mimi ninaamini wale ni viongozi, kwa mfano kama Halima Mdee ni mwanachama muda mrefu, ni kati ya wabunge wa muda mrefu zaidi wa Chadema, amekuwa mbunge tangu mwaka 2005. Nafikiri katika orodha ya wabunge ambao wamehudumia bunge kwa muda mrefu ndani ya Chadema, nadhani Halima amekaa muda mrefu akiwa pamoja na alikuwa amezidiwa na nani, na Grace Kiwelu peke yake.
ni miongoni na Grace Kiwelu peke yake.
Umeona? Na kwa hiyo ni mtu ambaye amekaa bungeni muda mrefu, ana ushawishi, lakini ushawishi unategemea na namna ambavyo kwenye siasa unavyojitengeneza. Kwa sababu hata mwaka 95 Mrema alikuwa hakamatiki kwenye siasa, lakini mwaka 2000 tukawa hatumzungumzi Mrema kama threat tena, badala yake tukamuona Lipumba anaanza kuchukua nafasi. Kwa hiyo kuwa tishio inategemea na wewe mwenyewe unavyojiweka. Kwa hiyo wao kuhusu namna ambavyo wanatakiwa kufanya, waangalie pia mifano ya wengine ambao wameshawahi kuondoka. Waliondoka kwa sababu gani na baada ya kuondoka walipata nini? Kuna wanasiasa wengine waliondoka Chadema lakini wakabaki wakaweza kujitengeneza nje ya Chadema kama Zitto Kabwe. Kwa hiyo inawezekana na wao kama walikuwa wanasimamia sababu ya msingi na wakaendelea kuisimamia hivyo, basi taratibu jamii inaweza ikawaelewa.
Wanaweza,
Lakini kama hawana sababu za msingi, kiukweli kwamba hizi siasa za kutoka mwaka huu 2020 kwenda 2025 zinaweza zikawasumbua sana sana sana, ukizingatia kwamba hatuoni kwamba kuna room ya wao kuendelea kuwa wabunge, kwa sababu unaweza ukawa mbunge ungekuwa ni mbunge wa jimbo, ungeenda mahakamani, unakuwa ni rahisi kutetewa kwamba wewe ni kutetewa kwamba ngoja. Tuliona kina Ahmad Rashid alikaa mbunge kwa mpaka alipomaliza, Zitto pia alikaa mbungeni, wakawa wanaitwa wabunge wa mahakama. Lakini viti maalum hivi sio tu kwamba wao wamefutiwa wanachama, bali pia hata majina yaliyopelekwa kule wamesema kwamba sasa hatujayapeleka. Kwa hiyo leo hii Chadema wakiamua tu kwamba sasa tunakubali tunapeleka majina mengine yakapelekwa, ina maana hawatokuwa na nani na kitu
yeah.
Na nafasi nyingine ya.
kingine cha kujitetea.
Hawatakuwa na kitu kingine cha kujitetea. Asante sana Lukman Maloto na asante sana Lilian Timbuka kwa wasaa wenu kujadili hatma ya Chadema na wanachama wake 19 iliyowafukuza kutokana na kukiuka maagizo ya chama. Asante sana mtazamaji wetu kwa kuwa nasi wakati wote huu, na tunaomba uendelee kuangalia vipindi vingine vya Mwananchi.